Watoto hao waliofunikwa na kifusi hicho baada ya wazazi wao kuwaweka katika eneo lililochimbwa kifusi awali ili wajikinge na jua, huku wao wakiendelea na kazi hiyo, na ndipo ghafla kilipodondoka kifusi kwenye eneo walilokuwepo watoto hao. Mganga wa zamu kwenye hospitali ya wilaya ya Kisarawe Dr. Hamza Mzige amethibitisha kupokea maiti ya watoto hao ambao ni Asnat Semeni mwenye miezi 5, Twa Ali miaka 2 na Mwazani Saleh miaka 13, ambapo amesema vifo vyao vimetokana na kukosa hewa baada ya kufunikwa na kifusi hicho.
Ambao wanatoka katika kijiji cha Kibong'wa Kisarawe. Marehemu watatu ni wanafamilia, walikwenda kwenye machimbo. Bahati mbaya shimo lile likajifunika, wakafunikwa na kifusi cha ghafla, ambayo ikapelekea watoto hawa watatu wa familia kufa hapo hapo katika.
Majeruhi Amina Amiri ambaye hadi sasa hajafahamu kama mtoto wake amepoteza maisha aitwaye Twa Ali aliyelazwa kwenye wodi namba 4 hospitalini hapo, amesema alikuwa amewaweka watoto hao ili kujikinga na jua, lakini ghafla ndipo aliposikia kishindo na kuomba msaada.
Baada ya kumtoa yule mwanangu alikuwa bado anaendelea kupumua. Kwa hiyo alipokuwa anaendelea kupumua, wakasema kwamba tumwaishe hospitali. Kwa hiyo ndo tukawa tumemchukua kumwaisha hospitali, ndo tukafika mpaka hapa, na mimi pia nikaendelea kupewa huduma na mwanangu pia anaendelea kupewa huduma.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Fatuma Kimario aliyefika hospitalini hapo muda mfupi baada ya tukio hilo amesema machimbo haya ya Mirembe serikali iliyapiga marufuku na kubandika mabango na kukataza, ambako watu wamekuwa wakijiiba kwenda kuchimba kokoto hizo.
Mwezi wa 10 mwishoni tukabandika na matangazo, ni marufuku mtu yoyote kuchimba pale, na tukawa na polisi wana patroli, wanaweza kwenda labda kwenye saa 4 hivi mchana jioni kabla ya saa 8, lakini at least kulikuwa na patroli ili wakiwaona wanakimbia, maanake hawaondoki kabisa kabisa.
ITV iliyokuwepo katika eneo hilo ilishuhudia kuwepo ukimya mkubwa baada ya wachimbaji wengi kukimbia eneo hilo wakiogopa kukamatwa na kuacha vifaa vyao vya kazi. Kutoka Kisarawe, mimi ni Ali Hengo wa ITV.